Kwa jina Anwari Mwitambura almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete na pwete, wache tuue, wache tuenjoy, raha ziendelee. Sisi hao, there is no any team can compare with us.
Hebu rudia Kiingereza.
I love you Yanga. Mwah, nyanga nyanga. Sijapangiwa kuipenda, nimeipenda mwenyewe. Yes, bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha kwanza Mbeya salama. Nikakaa siku mbili tena salama, na leo nimekwenda kushuhudia mechi yangu salama. Ni kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 yaliyojiri goli 2-1. Kwa hiyo wakupata ni wakupata tu, tumepata sisi, tumepata pointi tatu zetu kwa chuma mbili hizo. Ujumbe wangu naendelea kusisitiza, enyi watu mnaoungana, enyi timu mnaoungana kuhakikisha eti mtupindue sisi. Mpindue, unaanzaje kumpindua mtu aliyebarikiwa? Bule mtameza sumu mfe huku mnaona, aliyepewa riziki yake ni pana, kuipola kwake ni vigumu, mtahangaika sana, mtahangaika sana. Oh. Kwa hiyo sisi tumejaliwa kuwa na wachezaji bora wa kuamua mechi ya aina yoyote ambayo tunacheza. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi tuna imani kweli tunapokwenda kwenye mechi na wachezaji wa kutupa kile tunachokihitaji tunao. Haya mambo mengine yanapotokea ndio hivyo. Bahati ikitokea Yanga labda akakosa pointi tatu, basi ni bahati dhidi ya yule mpinzani tunacheza naye, lakini sio kwamba kwa uwezo. Mechi imeanza, tukio tumepata chuma kupitia kwa Clement Mzize, tunapata chuma ya kwanza, tunakuja tena tunaweka chuma ya pili ya Pacome Zouzoua, anapokea mari safi kabisa, anakuja inanata mguuni kama anasumaku, kainatisha fu kamnywa kipa Prison cha chuma ndani, watu hoye wanakwenda mapumziko, wanarudi, ili tunapata kadi nyekundu ambayo ikawaongezea nguvu wapinzani wetu. Ilivyoongezea nguvu wapinzani wetu, basi wakawa wanaendelea kuleta mashambulizi kwenye timu yetu. Hatimaye tatizo wao wakapata goli, ila sasa walizidisha nguvu nyingi kuliko maarifa, ikawapelekea na wao kupata kadi ya nyekundu. Walipopata kadi nyekundu wakajenga kichwani kama vile wameona, yani kama vile wanaona kama wameonewa, kumbe umecheza ndivyo sivyo, unamdanganya refa, kinachofuata ni nini? Basi unaadhibiwa. Hatimaye ubora wa wachezaji wetu dhidi ya wachezaji wa timu pinzani ya Prison ndio umeamua matokeo ya leo.
Wow, kigelegele.
Haleluya, haleluya, haleluya. Baadaye
Mahaba.
bwana we, hii ndio Yanga bwana. Unaposikia Yanga tuna watu, ni kweli watu ndo kama hao, kama hivi.
Yaani meneja amekumbatiwa namna hii.
Kwa hiyo kikubwa kwa hiyo jamani, Prison walileta kwamba walileta nini tuseme ile
Bosi wa jela jela sema gereza.
kwa walileta thamani ya mchezo wa leo, ila ndio hivyo kilichotokea, udogo wao ndio umewapa kile ambacho wamekipata wao. Sisi tumepata pointi tatu, tunasonga mbele. Miguel Gamondi fundi wa soka na imani ataendelea kuwasuka vijana wetu kisaikolojia, maana sasa hivi ni kwamba kila unapoingia kwenye mechi, maana wewe unapokuwa bingwa wa mashindano yoyote, unapokuwa bingwa mtetezi, basi unakuwa ni adui wa hawa wengine wote ambao unashirikiana nao. Wewe unapokwenda kwenye mchezo uchezi peke yako. Kama uchezi peke yako, ina maana wale wengine, kama ligi ina timu 30, basi 29 zote zinakuwa lao ni hili, lao ni moja. Yaani hii ndio nawaambieni leo mjue, sisi ni mabingwa watetezi wa NBC. Kwa hiyo hawa wengine wote lao ni hili, lao ni moja. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa wachezaji wetu ni kuendelea kupambana kwa jitihada, kwa kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu. Ubingwa wetu. Mwandishi naye mpana.
Tajiri kasema huko. Tajiri kakubali. Mdhamini GSM.
Unajua, kwanza niseme GSM alichokifanya cha kutoa kauli ya kutujengea uwanja wetu ni kwamba Tangu amekuwa mdhamini wa klabu yetu ya Yanga, tangu alivyoichukua, mabadiliko ambayo tumeyapitia mpaka hapa tulipofikia, lolote imetufanya lolote analolizungumza tunakuwa tunaweka vema kubwa iliyonenepa na nene. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa klabu ya Young Africans, hususan kama mimi Kigelegele nikiwa nawakilisha na wenzangu, jamani, tuendelee kumwombea mdhamini wetu Gharibu. Mwenyezi Mungu amjalie afya, aendelee kutekeleza yale ambayo amekuwa akituahidi sisi mashabiki au sisi wanayanga. Na atakapotimiza tuweze na sisi kushuhudia mchezo wa mechi ikichezwa pale kwenye uwanja wetu wa nyumbani, kwenye klabu yetu, kwenye ofisi zetu. Yaani wachezaji unatoka at the ground and you are going at the room
Kama Azam Complex.
Kigelegele.
kama Azam Complex.
Kigelegele. Nimemleta msanii wa mashairi. Ngoja tusikie vitu vyake kwanza.
We unataka kuniambia kwamba huyo uwanja wa Azam uje ufanane na wa Yanga?
Haiwezekani.
Wapi, saa ngapi, kwa mkwapi kwapi, maji ya kijana utapita wapi?
Kwa wapata wapi?
Sasa unazungumza hivyo Kigelegele wakati bado hujauona hata.
Kuku nyinyi. Sisi tuna ndoto zetu za
Ndio gani hizo?
Ndoto zetu hatuwezi kufananisha na mtu yoyote anayesema sijui ana kiwanja.
uwanja.
Huo uwanja unaosema bora, huo
Uwanja
Kwa mnaosema uitwe Yanga Complex kwa sababu mnachezea nyinyi.
Azam lini, wapi? Sisi ndo tulisema tulikuwa tuna
Tuna video, tuna sauti
Yaani wewe uwanja eti uwanja wa Azam. Uwanja wa Azam kwanza umeona?
sisi we kwenye mambao mara
Ukikaa unakaa kwenye nini? Si mbao. Si wewe, si kwa sisi, kwa sisi tujenge uwanja
nyie mara hii.
muda wote kaka, muda wote.
una mbao sisi.
Sasa sisi wengine wazee wa vibe, unarukaruka mara unaangalia chini, usije ukapitiza mguu chini hivi, ndio useme ti
Tuwe hapa mbao chukulu.
Ili kuonyesha ana vipaji.
uwanja bora. Uwanja bora gani?
Ili kuonyesha ana vipaji. Hebu tupe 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 tupe.
Ana
Nikiondoka nyumbani simu ananipigia. Miskolu zake 90 siku nyingine ni 100. Miskolu 190 simu nisipopokea. Simu nikiipokea yeye aniita hani. Ni aje unaendelea, naomba rudi nyumbani. Jamani ataniua kwa masiala ni mdogo wetu tumemmisi, tumemkosa Mbeya.
Yes.
Maliza ubaba.
Mimi niseme tu ya kwamba uwanja wetu hauwezi kufananishwa na uwanja wa klabu yoyote hapa Tanzania, ila uwanja wetu ndio utakuwa mfano wa kuigwa, hao wengine waweze kuwa na viwanja bora kama wa Yanga.
Asante sana.
Haleluya.